Hivi we mzee, si nimesha kunyima kufika hapa? Kilichokufikisha hapa ni kitu gani? Eh? Mbona ukiambiwa kitu usikii wewe? Unakuwa na tamaa kuliko kitu kingine chochote. Waga unakuja kufanya nini hapa? Nyumbani kwako hapa? Una mtoto hapa? Eh? Nilikuambia kama unataka kukutana na mamangu ni huko barabarani, lakini sio nyumbani kwetu mzee wangu. Mbona unakuwa hauelewi, unakuwa na tabia za ajabu ajabu? Ama unataka nikuambie kwa lugha gani? Nikuitie mwizi sasa? Eh? Uko Uswahilini nikikuitia mwizi nakwambia na hiyo sura yako iliyoko nyeupe kama tunda za ubuyu nakwambia watakusahau. Mzee, sikiliza nikwambie. Mimi sitaki kukukosea heshima ujue. Mimi sikutaki, sitaki kukuona hapa nyumbani kwetu. Tafuta sehemu ya kwenda kukaa na huyu mama yangu. Mimi sijakataa, lakini wewe huwezi kuwa baba yangu. Hilo unatakiwa ufahamu katika akili yako. Adija kabisa siwezi kuruhusu hilo. Baba yangu mimi alishafariki, lakini siwezi kumzuia mama yangu aweze kuweza kuolewa. Lakini unatakiwa ufahamu sio huku ndani kwenye nyumba ya baba yangu, nje ya nyumba ya baba yangu. Umesikia we mzee? Na kama unataka kunipima akili, endelea kuwa unakuja kuja hapa. Siku moja utalia kilio cha mwizi, kwa sababu Adija uwaga siambiwi. Siambiwi, na ninapoamua mambo yangu hakuna wa kunikwamisha. Sasa fanya mchezo, utanijua kweli mimi Adija ama utanijua Adija kweli ama Adija feki. Haya mzee, fanya utoke. Huyo mke wako umemwacha, usije ukakuta hata umeiba vitu. Wewe unaweza ukaiba hata remote. Vile ambavyo unang'ang'ania katika hii nyumba ni hatari mzee wangu. Sijawahi kuona mzee kama wewe. Ungekuwa na pesa ungemuita huyo mpenzi wako mkakaa huko mkamalizana huko, akaja peke yake. Ha? Aya, nikusachi.
Mwanangu, unajua mimi nakupenda, unajua mimi ni baba yako, mimi naweza nikakutunza. Sikiliza nikwambie, nakuja hapa kwa mapenzi, nampenda mama yako, na unatakiwa uelewe mama yako sasa hivi anahitaji mtu, bado ni kijana, anahitaji faraja. Sasa unaponifukuza, Matthew, unaweza nikaacha kuja hapa, lakini mama yako atapata mtu mwingine. Mimi ni mzee ambaye nitamlinda mama yako. Kwani tatizo linakuwepo wapi? Baba si aliacha nyumba na nyumba si ndo hii, tunaweza tukaendelea kukaa hapa eh? Nikawa natafuta vimali vya hapa na pale, tukawa tunakula tunasogeza siku. Hayo ndo maisha binti yangu. Hayo mengine ambayo unazungumza ni mambo ya kawaida tu. Wewe sikiliza nikwambie, ina maana wewe unampangiaje mama yako maisha? Unajua mimi sielewi, wewe ni binti mdogo sana.
Mimi sio mtoto wako, umesikia? Acha kuniitaita mwanao, na siwezi kuwa mtoto wako hata siku moja. Ha? Hata siku moja. Mimi ni kipenzi cha baba yangu, na ndio maana baba yangu aliniachia urithi wa hii nyumba. Hakuniachia urithi wa hii nyumba ili mje muishi huku, na alikuwa anaepuka mama yangu kuja kuolewa na kumleta mwanaume hapa. Sasa mimi Adija siwezi kuvunja miiko hiyo, na siwezi kukuruhusu wewe uendelee eti uje ukae hapa. Kwa sababu gani? Eti mume wa mamangu. Tafuta sehemu, wewe ni mwanaume, nenda kapambane, tafuta sehemu, oa, chukua. Lakini hapa hautokaa ukae. Kama una ndoto futa babu kwenye akili yako, kwa sababu siwezi kukuruhusu ukae hapa. Eh? Afe beki afe kipa, hautokaa hapa tena. Usinichanganye akili wewe. Kuniitaita mwanao mwanao huyo vipi? Wewe unanijua umri wangu wewe? Unanijua kitovu changu kiliziko wapi? Unanijua kwanza umenibeba wewe? Toka, acha kunikosea heshima bwana. Hebu fanya uende bwana, fanya chap chap. Adija nini tena mama? Si tumeshaongea hayo mambo yote. Mbona unakuwa unamfanyia hivyo mzee wa watu? Eh, mimi nilikuwa najiandaa ili tuweze kutoka. Adija, usimfanyie hivyo mzee wa watu bwana. Hayo maneno tu anaongea, mimi mwenyewe siwezi kuruhusu aweze kuja kuishi hapa. Naelewa babako alikuwa alihitaji hilo. Nisamee mwanangu, mimi nakutia aibu mwanangu, lakini sasa nifanyeje? Mama yako bado kijana. Adija, leo sitaki kugombana na wewe mtoto wangu. Najua namna gani ambavyo unatupigania hapa nyumbani na tunaendelea kuishi maisha mazuri mama, lakini sasa unajua wakati mwingine kuna hali ya kibinadamu, ni lazima mama yako niishi. Naishije sasa? Ndo kama hivi ulinikataza nisitembee na watoto wadogo, nimekuelewa Adija. Sasa hivi nimemleta baba yako mzee. Mbona na huyo naye umtaki mama? Kosa ni nini ambalo nimelifanya mwanangu? Muniachie basi na mimi nione hii furaha ya dunia, ama unataka sasa nione dunia chungu? Tatizo mama, hujanielewa. Mimi nisichotaka ni kumwona huyu mzee hapa. Anaingiaje katika nyumba babangu hivyo mama?
Nimeshakwambia mbona mara ngapi? Wewe kama una mtu wako ni sawa mama yangu, lakini nyumbani kwangu sitaki kumuona. Kumbuka baba alikuwa hataki wanaume wawe wanaingia hapa. Mama, mimi nina mpenzi. Umeshawahi kumwona namleta mpenzi wangu katika hii nyumba? Eh? Yaani hawa mtu ambaye nilimleta katika hii nyumba ni Bili peke yake, kwa sababu Bili alikuwa mume wangu na alinioa kihalali, na ndivyo baba alikuwa anawishi siku zote niweze kuishi. Sasa mama yangu, haya mengine ambayo unafanya unaenda kinyume na baba, na wakati huo nikiwa nakwambia unaona kama nakuonea. Mimi mama sitaki kugombana na wewe, lakini hebu mchukue mtu wako bwana atoke katika hii nyumba, msije mkaitia najisi hii nyumba ya mzee. Mie sitaki hivyo. Ha? Mimi mama, ukinisikiliza masharti yangu mbona tutaenda vizuri. Mimi sitaki mama, utakuja kunifanya niuze bure.
Hey, huyu mzee unayemwona hapa ndo faraja ya mamako. Mimi ndo faraja ya mamako. Unajua huyu mwanamke ana vitu vingi sana kwenye akili yake. Nimegundua kwa sababu gani? Kwa sababu na wewe pia unamchanganya. Mpe faraja mama yako, pende baba yako bwana. Usiponipenda mimi baba yako, baba yako ndio sikutaka kwamba afariki aondoke, hapana, lakini tayari ameshaondoka katika hii dunia, na mimi ndo ambaye nipo. Unaniona Matthew ndo ambaye nipo. Mimi nina akili, nina busara, naweza nikaiendesha hii familia, lakini kama utaki, sikulazimishi hata kidogo, hata kidogo. Nitaangalia namna gani ya kuweza kukaa na mama yako, sijui tutakaa wapi, kwa sababu sasa hivi sina pesa. Kama unaweza ukanipatia pesa itakuwa vizuri zaidi. Maanake nimesikia wewe ni tajiri huko mtaani wanakuzungumzia. Nipatie pesa za kuweza kuishi na mama yako huko nje.
Fungua tena mdomo wako nakwambia. Fungua tena mdomo wako nakwambia, we mzee, nitakubarazua kibao nisahau kama umeshakuwa babangu. Hebu toka bwana, toka. Baba gani wewe? Eti una pesa, nikupatie pesa za kuweza kuishi kama nani? Unajua hizo pesa mimi nazitoa wapi? Ama una kazi ya kuboboja boboja tu? Kidume mwenzao anafanya kazi, kidume mwenzako anafanya kazi na analeta pesa. Wewe umekaa unafanya nini? Umekuja kutega mingo? Sasa sikiliza nikwambie, hapa kwa Hadija hakuna kutega mingo, utafanya kazi. Una bahati wewe, ningekutukana tu silo. Mamangu kasimama pale. Haya toka. Mwanangu, umemfukuza vibaya yule baba. Vipi mama, mbona unaniharibia lakini Hadija? Mbona unakuwa hivyo? Hata kama umeachiwa hichi kijumba na babako basi ndo kila mtu basi ajue. Hadija, hebu badilika basi. Ngoja mimi nikambembeleze. Lakini Hadija hujafanya vizuri, usingemfukuza hivyo. Kweli amekosea, haupaswi kumpatia pesa. Lakini usingemjibu hivyo mwanangu. Mama, sikumleta hapa, ulimleta mwenyewe. Alafu sio anafungua fungua tu mdomo wake. Eh? Mi nimetoka zangu huko na hasira zangu, alafu anakuja kunifungulia mdomo wake ananiambia vitu gani? Ah, mama, sitaki. Sitaki kabisa na unajua hilo. We nenda uamue, unende, uwe usiende utajua mwenyewe. Lakini mama, angalia sana na chunga. Huyu mzee ni wale wazee wa mjini, Mission Town. Utakuja kujuta baadaye. Mimi sipo katika huo Mission Town wenu. Kwa herini.
Nimepata kitu roho inapenda, kama mzee wa zamani nina enjoy maisha. Jamani, huku mjini ni kutamu, yaani unamtishia mtu tu anakupa pesa. Yaani nikipata kazi kama hizi za kutishia watu na kupata pesa, nakwambia mimi ai, nitakuwa ni tajiri. Tajiri mmoja ai, yaani mama Hadija alivyoogopa, yaani nimemtishia pale kama namng'ata, lakini ametoa pesa haraka haraka. Ngoja kwanza nipige vibia viwili vitatu, naombe Mungu akili zisishtuke, kwa sababu akili zangu mimi nazijua mwenyewe. Hey, nikienda pale nyumbani nikamkuta, yaani naweza nikajikuta tena nimezungumza na wakati sitakiwi kuzungumza, kwa sababu akili zangu mimi nazijua. Kisha kunywa pombe zinaama, zinaanza kukata viuno. Lakini huyu mtoto wangu sasa ni watu gani wale ambao wanawaleta nyumbani? Yule mzee, yani jinsi alivyo, afya yake yenyewe inaonekana imezorota, na mama Hadija ana nguvu, asije akaua. Sasa nimeondokaje jamani? Wilfred, sijaangalia kama mtu kafa. Najua unaweza kukuta mtu kafa. Hey, Hadija akijua kwamba baba yake Cheupe Dawa alikuwepo pale nyumbani, yaani atang'ata mtu masikio, na alivyo na hasira Hadija. Huyu mtoto sijui hata alizaliwa juma ngapi. Yaani Hadija ana hasira kali.
Naona baada ya kukimbia ule mtiti wa Hadija leo umeamua urudi. Sharifa, Nilikupenda kama mtoto wangu, nikasema ukae huku nyumbani, ukawa unatunzwa kama malaika. Ulifanya nini? Ukakimbia. Nilikwambia umtunze Bili, uliweza kumtunza Bili. Sasa leo umekuja kufanya nini? Unataka nikupatie nini? Unajua, sikiliza nikwambie, wasichana wa siku hizi mimi sijui mkoje, sijui hamjafundwa kumtunza mwanaume, sijui, yaani nashindwa kuelewa kabisa. Mwanaume mmoja unaambiwa umtunze, hauwezi, unakimbia eti kwa sababu umekutana na Adija. Adija ni nani katika familia hii? Niliwaleta hapa ili muweze kupambana na yule ambaye atakayeshinda ndio amtunze Bili. Sharifa, umekuja leo kufanya nini mama? Umekuja kunifanyia kazi? Kwa sababu hapa nilipo natafuta watu wa kufanya kazi. Zile kazi zangu naona sinalala tu, sinalala tu, na huyu Pendo hawezi hata kufanya kazi zote mwenyewe. Ndo umerudi kuja kufanya kazi ha? Maana kipindi kile ambacho umekuja nilikubeba nikakuweka kama yai, yai lisilovunjika. Ulikuwa unajibeba yaani kama huwezi hata kufanya kitu chochote. Ulikuwa umekuja hapa ili mimi nije nikufanyie kazi. Ulisikia mama yake Bili sasa ni punda. Sikiliza nikwambie Sharifa, sasa hivi sina muda wa hizo kelele kelele za kenge. Sasa hivi nataka mtu wa Bili ambaye ataweza kufanya hizi kazi huku nyumbani. Sitaki mtu wa kuja kukaa na kula tu kama fuko. Unakula tu kama fuko. Nenda kwa mama yako, sio hapa. He? Mbona mama umebadilika hivyo? Mbona umebadilika namna hiyo? Mimi sikujua hayo yote. Kumbe mama, kipindi chote kile ulikuwa unafanya tu unaigiza. Mama mkwe, ulinipenda mimi kama mke wa Bili. Sikuja hapa kwa ajili ya kuja kumfulia mwanao. Sikuja kwa ajili ya kumpikia mama. Yeye anajiweza, ni mtu mzima, ana meno 32. Kwa nini nimfulie? Eh? Kupika naweza nikajikaza, lakini mama hadi kumwogesha nimwogeshe? Na awezaje mama yangu? Mi mwenyewe nahitaji wa kuniogesha. Majukumu ni nusu kwa nusu mama. Tatizo mama, unaingilia sana katika mapenzi ya kijana wako. Wacha nikwambie ukweli, mimi ni msomi, sio kama Grace na Rose ambayo ulikuwa umezoea kumwendesha. Mimi nazijua haki zangu, na kama ndo hayo mama ulikuwa unayataka kwa Sharifa, usingepata kabisa, usingeweza kupata. Unapata Kibo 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 cha ndesi. Angalia itakataka inanyosha mdomo wake kabisa, yaani inanijibu vile ambavyo inataka. Hebu fanya utoke nyumbani kwangu, takataka mkubwa wewe. Yaani nyinyi ndo ambao mnakaa hapa alafu baadaye mnamrubuni mume wangu awapeni pesa. Hebu fanya uondoke Sharifa, sikutaki hapa ndani ya nyumba yangu. Nenda, ondoka na ufanye kama hujawahi kunijua. Mimi sio mama yako mkwe hata siku moja, wala hujaolewa na Bili. Huwezi kufanya kitu chochote, unakuacha mkwe wangu eh? Bwana wako ni mchafu, huwezi hata kumbeba hata mgongoni hata siku moja, alafu unasema una mapenzi. Mapenzi na mtoto wangu yanatoka wapi? Nenda kama wewe umesoma, nenda shule ikuoe na sio hapa nyumbani kwangu.